Unakemea tatizo wakati wewe ndio tatizo la maisha yako. Kuna watu wako wanakemea matatizo wakati wao ndio matatizo ya maisha yao. Unaelewa ya kwamba ili tatizo liweze kuondoka katika maisha yako ni lazima uwe na kitu mkononi mwako ili Mungu aweze kujibu jambo ambalo unapitia. Nini maana yangu? Wakati Daudi anaenda kupigana na Goliati, maandiko matakatifu yanapata kuniambia kwamba Daudi anapoenda katika ule uwanja wa vita alikuwa ameenda na manati, yuko na kitu mkononi mwake, na hakuwa na manati peke yake, bali alikuwa pia na mawe. Wakati amefika katika uwanja wa vita, angalia sala anayoomba Daudi, anasema leo nitakupiga kwa jina la Bwana wa majeshi na Bwana atakutia mikononi mwangu. Lakini Daudi haombi sala akiwa amejifungia chumbani ya kwamba Bwana ninaomba, Bwana ninaomba Goliati anguke kifafa, Bwana ninaomba. Hafanyi ujinga huo, anaenda katika uwanja wa vita, lakini yuko na silaha tayari, na anamwambia Bwana atakutia katika mikono yangu. Kwa tafsiri nyingine, mikono yangu leo Bwana ndiyo atayokumalizia. Kuna hatua fulani ambayo huyu jamaa alichukua, lakini leo utakutana na watumishi wengi sana watakwambia kwamba Goliati ni tatizo ambalo hilo tatizo limemeza familia yako, limemeza ukoo wako. Tutakuwa tuna maombi ya kumpiga Goliati. Utakuta watu wamejazana mamia na mamia, wako wanaomba, Bwana tunamwangamiza Goliati, tunaangamiza matatizo, na wakifumbua macho matatizo bado yako pale pale. Unajua siri ni nini? Ni kwa sababu watu wengi sana wamekuwa wakina zuzura, wamekuwa hawana ufahamu, na maandiko yanapata kutuambia kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kumbe ili tuweze kushinda tatizo, lazima katika mikono yetu tuwe tuna kitu ambacho kinaweza kikawa sababu mbele za Mungu, Mungu akajitwalia utukufu. Lakini Mungu hawezi akajitwalia utukufu kama hatuna kitu, tumebakia tuko tunaomba tu. Utanielewa ya kwamba hii ndio sababu hata mchungaji akati anasema nataka nikuombee, atakwambia kabisa usikose kitu mkononi mwako. Kwa tafsiri nyingine, usikose sadaka, njoo na sadaka. Sasa unaenda na sadaka tu, sadaka tu kupeleka kwa mchungaji, mwanangu, haitoshi. Lazima uwe na kielelezo juu ya ndoa yako, lazima uwe na kielelezo juu ya biashara yako, lazima uwe na kielelezo juu ya uchumi wako. Hauwezi ukajibiwa na Mungu kana kwamba hauna kielelezo. Hii ni kweli, lazima uwe na kielelezo juu ya talanta ama kipawa ambacho uko nacho. Wengi leo wameangamia ni kwa sababu wamekalili kuomba na kupeleka sadaka peke yake kwamba Bwana atatenda, na hakika walipopata kuamka walikuta Bwana hajawatendea, wakabaki kusema Mungu hayupo, na mchungaji wao akaambia Mungu hujibu kwa wakati wake. Ukweli ni kwamba ukienda katika principles za Mungu, Mungu hujibu kwa wakati, yaani kwa wakati. Mungu hujibu kwa wakati, lakini Mungu hajibu kwa wakati kwa sababu watu hawajui principle za Mungu ni zipi. Elewa ya kwamba Daudi anapoenda kupigana na Goliati, Mungu anamjibu kwa wakati. Wakati huo wa vita hakupigwa majuzi na majuzi. Wakati Daudi anaingia katika uwanja wa vita, anamwambia Goliati, leo ninakupiga kwa jina la Bwana wa majeshi na Bwana atakutia katika mikono yangu. Daudi anachukua kifaa chake manati, anavyoichukua manati anaweka jiwe, inaanza kielelezo ya kitu ambacho yuko nacho mkononi. Haya, wewe tumeomba nini ambacho unacho mkononi? Okay, baba niombee ndoa yangu. Tumeomba kwenye ndoa yako, nini ambacho unacho katika ndoa yako mkononi mwako? Na maandiko yanasema mwanamke mpumbavu huvunja ndoa yake kwa mikono yake yeye mwenyewe. Nini ambacho unacho katika mikono yako? Unajua tumekalilishwa kuomba sana. Omba, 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 ombea ndoa yako mpendwa, ombea ndoa yako. Nataka nikwambie, kahaba haombi kama ambavyo unaomba wewe, kahaba hafungi kama ambavyo unafunga wewe, lakini ana kitu katika mikono yake, na hicho ndicho kinachokamata mume wako, na hicho ndicho ambacho kinamtoa mume wako. Hii ndio sababu nataka nikwambie, anza kuwa na kitu katika mikono yako. Wakati una kitu katika mikono yako, mbingu huwa hazinyamazi, mbingu zinasimama na wewe. Nisikilize mtu wa Mungu, ili Mungu atembee na wewe lazima uwe na kitu. Maandiko nasema bisheni nanyi mtafunguliwa. Unajua neno kubisha ina maana kuna mlango wa baraka, lazima kuwepo na mkono ambao uweze kutumika kubisha, lazima katika mkono utumike kubisha. Sasa wewe umefika tu mlangoni umeganda. Oh Jesus. Rekoramande. Sikiliza nikwambie mtu wa Mungu, hii ndio sababu watu wengi sana leo Wakongo wanaomba matatizo yamekaa kwenye maisha yao zaidi ya miaka hata 10, wamekaa kwenye ndoa zaidi ya miaka hata 30, hakuna matokeo yote. Ukiuliza ni kwa nini, Wanakwambia acha tu mpendwa, acha tu, tunapita kwenye majaribu. Maandiko yanasema kwamba hata waacha mjaribio kupita vile mwezavyo, pamoja na lile jaribu atafanya mlango wa kutokea. Kuna ule mlango wa kutokea kwa sababu kuna mtu alibisha, na katika kubisha kuna kitu mkononi mwake. Na hii ndio maana Mungu akakata anamwona Musa wakati yupo katika bahari. Mungu akuishia kumwona. Mungu anamwambia Musa, una nini mahali hapo? Musa anamwambia Mungu, niko na fimbo. Mungu anamwambia Musa, chapa mahali hapo, bisha mahali hapo. Musa anapiga mahali pale, ina maana akabisha, lango likapata kutokea. Hii ndio sababu akapata kuvuka ile bahari ya Shamu. Lakini leo kwa nini watu wengi wameshindwa kufanikiwa? Hawana vitu mikononi mwao, nao wako wanasema Bwana, kama Bwana ukatupenda leo sijui nini. Na mtumishi ambaye yuko na aposto ambaye yuko kwenye maisha yao, na baba askofu ambaye yuko kwenye maisha yao, na mtume ambaye yuko kwenye maisha yao, yuko sema omba omba, piga makofi, omba sana, nena kwa lugha, omba sana, umekazana rebe yako ya na maana. Nataka nikwambie, njaa itakuuma bure na hakuna kitu ambacho Mungu atafanya. Tafuta kitu katika mikono yako, iwe ni sababu ya kutikisa mbingu. Tafuta kitu katika mikono yako, iwe ni sababu ya kutikisa Mungu nini afanye katika maisha yako. Hakuna maombi yatayojibiwa ambayo hauna kitu katika mikono yako. God bless you. Unajiuliza maswali, wananiita Mr. Alex HN, kaka wa madhabahuni. God bless you. Mungu akubariki sana. Viwango hadi viwango, lakini ili ufike hivyo viwango lazima uwe na kitu katika mikono yako. Daudi anaenda kuwa mfalme kwa sababu alikuwa na kitu, alikuwa na manati. Ni kitu kidogo sana, lakini hicho hicho Mungu akakitumia na akamthibitisha. Mungu thibitisha wale watu ambao wataamini katika udogo wa vitu walionao, ya kwamba ipo siku hivi vitu vitakuwa vikubwa. Usidharau kile ambacho unacho, usiombe kama hauna kitu mkononi mwako. Ni umaskini na upumbavu. God bless you. Mungu akubariki sana. Amen.